Wakuu wa wilaya wetu wote wanne kwa kuaminiwa na kuteuliwa miongoni mwa watu milioni 60 ambao nyinyi mmeanza kama timu ya Mheshimiwa Rais, ndio? Hongereni sana. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ana imani kubwa, na niwaambie tu nyinyi mmependelewa kuleta Songwe. Songwe ni mkoa mchanga, lakini una fursa nyingi sana. Kama kuna mkoa ambao kila mmoja wenu ataonyesha kipaji chake na uwezo wake na umahiri wake, basi mkoa wa Songwe. Kwangu mimi na wenzangu, ukiambiwa kwamba unaenda sehemu ina changamoto nyingi, maana yake unaenda sehemu kuna fursa nyingi zaidi. Na watu wa Songwe ni mashahidi. Sisi hapa ni fursa ni nyingi. Mama Samia anatumwagia mahera hayana idadi. Miradi inayotekelezwa mkienda maeneo yenu huko hayana idadi. Ndio maana Mheshimiwa Mwenyekiti akasema miradi inachelewa kumalizika. Tumekusikia mwenyekiti, ni kwa sababu ni mingi na wananchi wanahitaji huduma. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba niwapongeze na mmependelewa kuleta kwenye mkoa wenye fursa pana sana. Pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuniamini kuja kumsaidia majukumu yake aliyopewa na Watanzania katika mkoa huu wa Songwe. Nami nimeshaanza kazi kama kauli mbiu yake anasema kazi iendelee. Naamini na nyinyi mshaanza kazi, si mshakula kiapo? Sababu nimeona hapa kila mtu alivyokuwa anapiga maneno, nimeona hawa tayari kila mtu alishafanya tafiti ndogo ya maeneo yake. Hongereni sana kwa kufanya hilo. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe, napenda kumwahidi Mheshimiwa Rais kuwa hatutamwangusha. Mimi na wenzangu hawa na wengine wote waliopo tutaendelea kufanya kazi kwa bidii na maarifa na kuhakikisha kwamba tunatoa uongozi kwa wananchi wa Songwe na wilaya zake na kusukuma maendeleo kwa kasi kubwa, kwa kuwa fursa zilizopo ni nyingi sana. Nawashukuru wakuu wa wilaya waliopita wote wanne, walinipa ushirikiano mkubwa sana na walifanya kazi nzuri sana kabla sijafika na hata wakati niliopo. Kwa kweli tuwapongeze sana. Nawapongeza sio kwa kuwapamba, hata kwa matokeo halisi. Nawapongeza sio kwa maana hawa waliokuja sio wazuri sana, hapana, wale kwa sababu wameiva, na ndio maana hata Mheshimiwa Rais ametamani na amewaamini kuendelea nao. Ni mkoa pekee wa Songwe imetoa asilimia nyingi ya wakuu wa wilaya kuendelea na nafasi zao na kutangazwa tarehe 19 mwezi wa 6 2021 na kuapishwa leo. Hongereni sana. Ni imani yangu mtaendeleza mazuri yote walioyaacha waliotutangulia. Sisi hasa tunaoteuliwa wapya, ukiteuliwa, ukipewa mkoa, ukipewa wilaya, ukifika pale unataka kuonyesha kama kulikuwa hakuna serikali na hakuna lolote lililofanyika na watangulizi wako. Unakuja na mambo yako mapya, matokeo yake inakuwa serikali kama tunaanza moja kila siku. Ni imani yangu nyinyi na mimi hatutofanya hivyo. Tutaendeleza mazuri yote na mema yote walioendeleza wenzetu na kuyaasisi na kuleta mapya yaliyo bora zaidi kwa ajili ya kuwatumikia Wanasongwe. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkoa wetu wa Songwe bado ni changa. Sisi ni mkoa wa kitinda mimba kati ya wazazi wetu Tanzania, na tunakumbuka kuwa uligawanywa kutoka mkoa wa mama wa Mbeya. Hivyo mkoa bado una changamoto nyingi ambazo kwa upande wa pili ni fursa. Baada ya kiapo hichi mlichoapa, itapangwa tarehe ya mafunzo ili kujua Majukumu yenu, na mmekula kiapo leo tarehe 21 mwezi wa 6 2021. Ni imani yangu mtakuwa waaminifu na waadilifu katika kutekeleza majukumu yenu ya siku hadi siku kama viapo vyenu vinavyosema. Na haya mafunzo yanasemwaga tu, lakini mara nyingi kwamba nyinyi muende mkachape kazi kuanzia hapa baada ya kula kiapo. Mnapaswa kutambua kuwa ninyi ndio wenye viti wetu wa kamati za ulinzi na usalama katika maeneo yenu, kwa mtakuwa na jukumu la msingi la kusimamia usalama wa raia na mali zao.